Asante sana mtazamaji, kwa majina naitwa Edward Wekesa ama wengi wananiita Okhwa Lupao, speaker wa Bunge la Mwananchi Bungoma Mashinani. Unajua mpaka niambie Mungu asante sana kwa kutupea uzima. Leo tumekutana na, siwezi kutumia jina, okay, na wasema mwanaharakati mwenyewe atajitambulisha jina, lakini ni mtu mzuri kwa sababu amepigania watu wengi sana, mambo ambayo atatuambia, lakini due to public demand imebidi tumtafute pia atuambie neno moja mbili tatu vile anaendelea na maisha hapa Bungoma County. Lakini kabla hatujaendelea, nataka kumuuliza ajiintroduce, aseme yeye ni nani. Karibu kiongozi. Jambo, habari yako?
Oh, karibu mwami, niko mzima.
Habari yako. Labda kwa sauti uambie watazamaji wewe ni nani.
Okay, kwa majina mi naitwa Pamela Mutoro. Mimi ni mzaliwa wa Musikoma, lakini kwa sasa hivi mi ni mkaaji wa Khalaba, na kimaisha mi ni mwalimu wa chekechea. Nafunza kwa shule ya Bungoma DEB kama mwalimu wa chekechea, na ninashukuru wazazi wangu watazamaji ambao wananiangalia sasa hivi kwa kuniamini na kunipatia watoto wenu. Kando na hiyo, mimi niliingia katika mambo ya siasa baada ya kumaliza shule. Hiyo ni after form 4 nilianza kuingia katika lingo ya siasa ya vijana. Tulikuwa na watu ambao walikuwa wanajiita YYC, Yes Youth Girl Program, ambao pia waliweza kutuweka katika uwanja tukitafuta kura so that tulinde hao vijana wetu. Kwa hiyo chama nilikaa hapo kwa almost 13 years. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu nikiwa pale niliweza kusaidia vijana, nilikuwa nasimamia wodi ya Musikoma. So kwa sasa hivi nina bado nasukuma gurudumu ya siasa.
Asante sana. Ona sasa mimi ndio nikajua hilo jina. Nilikuwa nasikia watu wakisema Wanyalipopo ama sijui walikuwa wanaita namna gani.
Okay, Wanyalipopo ni movement.
Yeah.
Wanyalipopo is a movement, na hiyo movement ni ya wakina dada. Na ukiangalia katika kamusi ama dictionary inamaanisha ni wamama ambao ni matajiri kule Nigeria, ambao wanafanya vitu kidogo kidogo tu, lakini wanaweza kuempower wanawake wenzao. Alafu ya pili ni wanawake ambao wanatetea, watetezi wa wanyonge. Tuko like in our society, unapata tu mwanaume anakuja tu labda amekula hiyo yake kidogo, anaambia mama nataka ugali na nyama na hajatoa. Saa utaona amemchapa kidogo. Sasa sisi tunatetea violence na pia na teenage pregnancy. Sisi vile tuko hivi, tukipata sana sana tukipata wasichana wadogo hawa na wavulana, huwa tunawaambia hapana, tunawaita, tunawakaidi, ngojeni wakati wenu. Na pia tukipata mwanaume yoyote ako na mtoto mdogo, huwa tunachukua hatua. Hata nikiongea hivi OCS wetu wa Bungoma anajua, huwa tunafikisha hao watu police station, wanachukuliwa hatua, na hatuchachoka, bado tunaendelea. Na Wanyalipopo sana sana watu wanatufikiria mambo mbaya. Sisi Wanyalipopo, most of us we went to school, we are not idlers, wengine wetu ni wanabiashara.
Hebu kota, hebu kota, kota.
Yes.
Kuna kitu ambacho nimesoma kwake. Ameniambia kwamba yeye ni mwalimu wa chekechea. Umesikia hapa akisisitiza kwamba ni watu ambao wameenda shule. By the way, mimi mwenyewe sikuwa najua watu wameenda shule. Sasa ningekuwa na kofia ningekufulia.
Asante.
Asante sana.
Sisi hapo tuko tume recruit across the county, lakini executives ni kwa sababu wengi tunatoka hii town, ndio naona wale tuko mbele sana ni watu wenye tunaonekana hapa town, but tuko na Wanyalipopo wa Chwele. Nitakupatia nafasi siku moja nikupatie link ufike huko. Tuko na Wanyalipopo wa Sirisia, kaunti mzima Mount Elgon, tuko na membership, tuko na WhatsApp group, huwa tunajadili maneno yetu. So nilikuwa naomba wananchi, ukisikia mtu anaitwa Mnyalipopo, si ati ni mnyama, huyu ni binadamu, na pia tuko na familia.
Hata tumekuwa nikiingia umeniona na msichana wangu. Tuko na watoto wetu wako university wanasoma na wengine bado wanaendelea kusoma. We have families. Mimi mwenyewe nimeoleka, niko na mzee. Na mzee kando na hiyo mambo ya nyumba mimi ninajua vile inatakana nikae na mzee. Unaona? So watu huwa saa zingine huwa wanaona hawa mama wako na wanaume kweli, wako na mabwana kweli. Tuko nao, tuko na familia na ni watu wa heshima. Hii tu ni like talent. Kwa sababu kuna wengine wanatamani wakuwe kama sisi na hamtaweza, because hii process ndio tufike hapa, tumefanya mambo mbili tatu ndio tukafika hiyo kiwango.
Sasa Mutoro, wacha nitumie jina Mutoro kwa sababu ndio inaonekana ndio your surname.
Yes. Yes.
Sasa Mutoro, wewe nataka uambie watazamaji wetu, watu wote wa Bungoma na Kenya mzima. Wewe umekuwa sana mtu ambaye unapigania sana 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 hapa Bungoma chama cha Ford Kenya, si ndivyo?
Yes, yes.
Nimekuona kwa mambo mengi mengi huku na unakimbia. Saa hizi unaweza ambia
Nini?
watu wetu wa Bungoma ama Kenya mzima, nyinyi kitu gani mumepea watu wa Bungoma kupitia kwa chama cha Ford Kenya kwa hizi zile harakati zenu za kutetea wananchi?
Okay. Nashukuru sana. Mimi wananchi wanajua. Tangu kwa siasa nimekuwa na kwanza nilikuwa na ODM na Baba Raila Amolo nikamtetea. Vile tulienda kwa sababu Baba wa Roma alikuwa huko wakikuwa Azimio. Unakumbuka hiyo story ya kumpea president, watu hata wakatoroka wakawacha Papa wa Roma na Mudavadi peke yao ndio walisimama na mzee. Ikakuja ikakuwa hivyo. Alafu vile kulienda ni tukakuja sasa hii maneno ya ndugu yangu Wamunyinyi na Eugene wakatokea na chama ya DAP.
Mama
Na vile unajua sasa mkimwe omutolometi.
Mwe mwene mtolome chi.
So Wamunyinyi alikuwa Ford Kenya. Sasa huwa wanasema kama fukika holakare
Kama yani kakira kamechi.
kamechi ali mwana wa papa khande khata khwama khuba mu DAP momo khwasukuma, lakini nilijiita mkutano kwa sababu kama ni chama ya DAP ilikuwa nyama ya nguruwe kwa hii town ya kwa msikiti, ungeuza hiyo chama. Lakini sisi Wanyalipopo mbele ya Mungu, Eugene mahali ulipo na Wamunyinyi, tulitoa chama Nairobi tukaifikisha hii town, tukashughulikia hiyo chama. Lakini wakati tulimaliza kura, kitu ya kushangaza Lubao, wale watu walipewa nomination ni wale hatujui walitokea wapi. Unaona? Na sisi pia ni wanadamu. Tukakaa chini tukasema afadhali shetani ambayo namjua kuliko malaika ambayo hujui.
Unamjua kuliko.
Sisi tulirudi tukasema wacha tuende penye Papa wa Roma ako, afadhali tuuze chama ya Ford Kenya. Kwa sababu niseme hivyo, nashukuru Papa wa Roma kwa sababu watu wenye hata sahii wanaringa hao wakina Katila tulikuwa nao DAP na akarudi huku kwa Ford Kenya, na baba hakuona hiyo, si alimunominate, alinominate, alimunominate yeye, akanominate kuna marafiki zangu kama Mama Change Evelyn akampatia, sahii ni MCA wa mama wengi amesimama nao.
Mwalimu.
Alafu namba pili mnasema ati Ford Kenya imefanya nini? Tuseme chama ya Kenya Kwanza. Nyinyi tu kweli Wabukusu wao wanasema Babukusu wakhaba kholore hata wakhaba khomba busa wa sebali bandu bayete khata. Khu estate lodge ino ngana khwikhale khuri neicha khubera nanu andi sina yene khecha kimiaka kino kiosi. Maendeleo niko mubona chibarabara binanu bino nandi sina kikhecha khale, lakini sayi chino khekhole rina khabicha. Na Papa Roma kayetile bandu bakali, ni bandu sa khukhwikisa, lakini isese manyilekho byo nibo bayetile bandu bakali, bana bakali babayetile, nefwefwe khuli patient. Fwesi ngobona oruri senima sa nakukula nandi kanji nandi sina ta, fwesi kakhuyetile. Nololelela maisha kefwe sayi chino nende nga khwabele mu DAP, nenya obole sa bungali Lubao. Mu DAP khwabele bakhuruma sa khunywa enjaka nokhubukula kamabale nakhupa bandu. Namwe okhabona maisha kase oli kabadilikekho ta.
Tawe nenye obolelakho bandu bakhulondelela.
Nenya umbolekho sa. Ese nenya khubolela bandu mundondelele nyenye mumanyile khwama nga nenibulwa nga nekhula khuba ese emenyile sa muno. Ese nama khuba omundu umubi sana, abele nga baloma bali cha busa abundu mupe omundu fulani nakhupa. Hata epicha eliyo ne mbara Lupao ndakhurumirakho naba nende kumwimi. Ne basoleli kama bataru khwapa busa bandu paka polisi anano. Lakini hakuna kitu walinisaidia.
No, Mutoro, acha nikuulize swali. Umekuja mahali pazuri. Tofauti ya ile wakati ulikuwa wa mipini na saa hizi hakuna mipini, tofauti unaona ni gani kwa watu wa Bungoma?
Ehe. Tofauti. Watu wa Bungoma, wacha niwaambie. Politics sio mipini. Politics ni vile una handle watu. Mimi by the way, mimi napenda Lusaka na kitu moja. Lusaka watu wamemtusi, hata mimi nikikuwemo tu. Unaweza tusi huyo jamaa, lakini yeye anakuachia Mungu. Yeye hana hiyo roho ya. Angekuwa tu kweli Lusaka ako na roho chafu, angekuwa saya anakaa na Baba wa Roma. Ama ninadanganya? Angekuwa anakaa na, kwa sababu yale alipitia na saa hii. Na wanasema siasa ni karata na interest.
Karate.
Unaona? Si, sasa mimi ukisema ati saa hii nimepata nini ama saa hii kuna nini? Saa hii tuko na amani. Hatungeenda matanga tukae tumalize. Kama hii matanga ya Mutaki, si kama ingekuwa kitambo, labda ningekuja bila macho. Lakini kwa sababu ya peace ambassadors na viongozi ambao tulipata wenye hawataki maneno, tumeenda matanga. Si ulisikia hiyo maneno wakisema oh, hiyo matanga kwa mitandao, wakisema hiyo matanga watu hawata nini, lakini si tumemaliza. Alafu mimi napenda tu kushukuru Papa wa Roma kukumbuka Simiyu. Najua wengi watasema kwa sababu ni mtoto wa anti yake, wa mjomba wake, lakini wacha niwaambie, kulingana tu na tabia ya Mutaki, hata kama ni wewe ni ndugu yako, Papa wa Roma amefanya tu vizuri kumsaidia na amemforgive. Na Mutaki penye huko niko nakwambia usipate maneno ya watu wa roho chafu mbo hachatambo kanisinda. Abo nibo bakhwenyela lipo mwana wa papa, chukua hiyo kazi, linda familia yako. Hata bila pesa Mutaki, hiyo kitu iwe simama. Wewe enda fanya kazi, linda familia yako.
Sasa umefanya vizuri, umekuja hapa swali. Nilikuwa karibu naelekea hapo. Kuna hii kitu ambayo imetembea kila mahali. Kuna watu wanauliza maswali. Mbona Papa wa Roma alingoja kwa matanga ndio apewe huyu kazi? Kitu cha pili, kuna wale ambao wanasema ati Mutaki alikuwa amepewa kazi, amengoja tu kuripoti na huyu Natembeya, Senator, I mean governor wa Trans Nzoia. Uoni wanasema ati yeye aliona alifanya hiyo kitu kukaunta hiyo mambo ya Natembeya.
Sasa wacha nikwambie, mambo yanatembea mimi sijui. Na Natembeya pia alingoja baba ya Mutaki akuwe mgonjwa ndiye ampe kazi. Mutaki si amekuwa jobless. Sasa kwa hao watu wote wawili, mimi nataka kusema hatujui, Mungu ndiye anajua Natembeya alikuwa amempea, na tena Mungu ndiye anajua kwa nini Baba wa Roma amempatia kazi. Mimi nimesema tu vizuri, Baba wa Roma alipatia kazi Mutaki kwa sababu na kulingana na speech yake. Kama ulikuwa kwa hiyo matanga, Mutaki alisema yeye alikuwa yeye ndio tegemeo kwa hiyo boma, na yeye hana kitu chochote, hana ndio anaishi kwa mtu amtumie 10,000, si alihesabu. Sasa kama wewe ni mtu unaendanga kanisani, mwenzako amelia hivyo tena ni damu yako, utasema ati nikimchukua sasa hivi watasema ni matanga imefanya. Sisi hatutaki kujua ati kwa alingoja babaka amekufa. Sisi kama supporters wa Papa wa Roma we are very happy na tunamshukuru kwa sababu at least ametuondolea nini. Na hiyo kazi yenye Natembeya alikuwa amepea Mutaki, iko watu Trans Nzoia wanalia hawana kazi.
Msiko.
Achukue huko mtu mmoja ampatie, pia wata appreciate. Na pia nataka kuambia ndugu Natembeya sasa mkimwei wesu mwiwana mkimwei.
Kuna swali mi najua unaenda hapo, lakini nataka tuende polepole kwa sababu mi naona kuna mambo unaenda vizuri. Kuna hii mambo ya Tawe movement. Umefanya vizuri, acha niingilie hapo, nilikuwa nataka hiyo swali ikuje baadaye.
Sawa, sawa, sawa.
Nimesikia kuna watu wanasema unajua, sisi tumekaa miaka mingi kwa serikali lakini hakuna kitu tumefaidika. So kuna wale wanasema Tawe movement iko sawa, kuna wale wanasema Weta. Wewe unaweza kuniambiaje kama wewe ni mtetezi wa Papa wa Roma?
Mimi kama mtetezi wa Papa wa Roma nataka kusema hivi, mambo ya Tawe movement hiyo hata haitushtui. Chura hiyo ni kelele za chura, kwa sababu Natembeya wanasema nyani haoni kundule. Natembeya amekuwa in kama for example kwa hiyo nini yake for how many years? Yeye kama anajua anataka, tunajua ukitaka kupata bibi, wanaume muko hapa, wewe unataka kuona, unataka huyu msichana, huyu anataka huyu msichana, kila mtu ana mbinu za kukuja, atasema huyu mwanaume ushakuwako na yeye, hata unajua tunasikia walifinya yeye hiyo vitu haifai.
Kutongoza.
Na huyu anakuja anamwambia huyu msichana kwao wako na nyoka. Unaona? So si kila mtu ako na maneno yake, lakini inalingana na mistari yako. Na saa hii sisi pia tumeerefuka. Kitambo ilikuwa mtu tu akikuja anasema Lupao yoyo tawe Lupao. Mimi hiyo kitambo tulikuwa wajinga lakini nikijua uzuri ya Lupao, hata ukuja uniambie Lupao atimanga sina akokako Lupao hanakholanga sina keranga bana hakeresa.
Unafuata.
So unaona? Naona ngesese sugu mwenyewe niko nataka kuambia Natembeya. Natembeya na wenya omukhasi tafutakho mbinu ingine okhachena kawaida chino ta. Na nundi nabona wanasiasa bakali bali benya bali bawine the souls of the voters. Sai khabarumikhila lisina lya Papa wa Roma sana in negativity so that they win. Nenye mbole Natembeya nandi enjakho engila ekindi. Nabalomanga bali uwasio nanina khumusala newe omukhwesa ebokisa, si ndio? Wenyekhana omunini kamatakho kalinje wenyekhana omufware namwe omwikhise. Enye khurebe ewe sayi unine khuno lelo ng'ino yikha oyo natima khukhwikhisia namwe anini? Nenye khurebe a brother
Kamene aka nono nenyolekhele bandu bakhulondelela bene abalatima kamene ako era sechiba tawe.
musale nakhubolele abwene awo sekhwabonakho sindu tawe. Niye neyalisa bulayi khubela kharere basye ese nenya khubola seneba khubafuranga nandi kharebe basale bewe babanyowayo bakina eseli nende omwana wefwe omunyinyi wasabele babe nende followers namwe khembeya sebaba nabo mbo abenge babole Wetangula achengo nanu bacha.
Nono ko.
Nono wabone niye yesi khapare siasa sye bugavana under his manifesto. Nenya kambole manifesto yewe namba ngapi yaboleli Wetangula tawe. Yeye afuatilie manifesto yake ya watu wa Trans Nzoia, awafanyie vile alisema. Hii manifesto yenye ameanza hii hatujui ilikuwa namba ngapi.
Niko sasa wewe labda swali la mwisho. Kitu gani wewe unaweza advise Natembeya huyu? Kwa sababu kuna wale watu hapa chini vile unasema ilikuwa mambo ya SL. Hata pia nilisikia huyu governor wa Trans Nzoia akiongea kwa vyombo fulani vya habari akisema ati kiongozi mzuri usikae ukisema utamaliza mwingine, inatakana ufanye na mtu mwingine kazi. Sasa wewe unaweza kumadvise je?
Mi nataka kuadvise Natembeya kitu ya kwanza ujui hiyo DAP ilianza aje. Sisi ndio tulikuwa waanzilishi, ndio tulitoa chama Nairobi tukaleta hapa. Sasa heshimu number one, tunataka heshima kama sisi watu wenye tulileta hiyo chama. Wewe ukaingia tu. Number two, ukitaka kukua maarufu, kutafuta umaarufu, fanya vitu, saidia watu wa Trans Nzoia, pita mpaka ufikeko Bungoma. Tunaona unatamani kuteremka Bungoma. Teremka hivi pia ukitusaidia watu kama sisi. Bas sasa tutaona, tukiona watu 20 wanasimama Natembeya amenifanyia hii, Natembeya amefanya hii, na ani wa Bungoma hapa. Lakini mtu kusimama tu ati oh fulani, wewe tafuta weta kukua hapo, amepigana, amefanya mambo mingi. So wamasa musiru khwiraba bandit sina wiche obola oli wewe ni king wa wapi? Nani wewe, omba Mungu msamaha kwa yale ulifanya. Usitafutie jina kwa Papa wa Roma, tafuta, fanya kazi yako yenye 2027 si mbali. Ni miaka 2 mzee, unaanza kufuruta longi. Sisi tunakupatia tu time.
Labda kitu cha mwisho, wewe ikuje ipatikane kwamba Natembeya anakupea kazi kuliko yenye yeye uko nayo, unaweza chukua ama huwezi chukua?
Siwezi chukua kwa sababu mimi ninaridhika na kidogo yenye niko nayo. Tamaa iliua fisi. Na sijaambia yako Natembeya nipe kazi. Niko sawa na vile niko.
Haya, kuna swali ambalo linasumbua kwa sana, kwa sababu wewe tuna wale akina tata mmekuwa nao, wengine wameteuliwa kuwa MCA, wengine wabunge. Kuna mwingine mlikuwa naye alikuwa sijui anaitwa Katila ama nani, nilikuwa nasikia hivi. Nilisikia ati wewe ulimfukuza wapi?
Okay, hapo si kumfukuza. Tuko na chama ya mama inaitwa Mulembe Women.
Yeah.
So we have five chapters. Tuko na Vihiga, Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia and Busia. Hiyo ni five chapters. So sisi Mulembe Women tulianza last year, tukaenda Kakamega, tuka launch na wakatupatia ruhusa ya kukuja ground ku recruit more women.
More members, yeah.
So tulirudi Bungoma tukafanya election. Sisi huyu mwenye unasema nilifukuza Katila, sisi ndio tulimpatia, tuliona ako na qualities, tukamweka hapo as chair, tukapatia treasurer, tukapatia secretary na tukaenda kwa uwanja. Tulikuwa tunatoa kwa mama shilingi 200. Hiyo Mulembe Women mimi nilikuwa kama IEBC. Tulienda across the county kutafuta wamama ambao watafanya nini, watasimamia wamama wengine kwa hizo villages. So tulikuwa tunachukua shilingi 200 kwa kila mama. Shilingi 200 ukimultiply na members 1500, hiyo ni elfu ngapi? Ufanye hesabu. Tukakuja tukafanya launching Mabanga. Hiyo siku ya launching tulipewa shilingi 640,000. So tukasema hiyo pesa kila ward iende ipate shilingi ya 10,000. Unaona? That is 450. Na pesa yenye imebaki itengeneze mambo ya ofisi na kadhalika. Ndugu yangu, vile naongea hivi, kuna constituency fulani hazijapata hizo pesa. Na hiyo pesa ilikuwa ya last year. Ukijaribu kuuliza kama wewe mimi nilikwambia mara ya kwanza sisi ni watetezi wa wanyonge. Na kwanza mimi ndio nilikuwa kwa hiyo ground nikiambia hawa mama waingie kwa hii chama. So ukiuliza, tukaona tunaanza kuitwa majina chokora, na ni ile mtu ajui maisha yako umeishi maisha gani, ama hao wataniambia nini. So mimi kenye nilifanya, nilirudi ground kwa wenye hawa mama wako. Tulifata sheria. Tuka collect signatures, tukakuja tukatoa kila ward wa mama watatu watatu. Hiyo ni chair, secretary, treasurer. Wakakuja siku ya tarehe 12 Friday. Tulienda through the social services, tukapewa mandate and we were given the chief of the area na ECC tulikuwa na yeye hapo. Wamama wakapiga kura na kenye tumeamua, hatutaki mwanasiasa yeyote asimamie hii nini ati yeye ndio chair. Tunataka mumama wa chini wa village, ule mama mwenye anajua shida ya mama mwingine, ndio tunataka yeye afanye nini, asimamie hiyo chama. Na hivyo ndio tulifanya, tukafanya election na tuko sawa. Sisi tunasema tu Katila yeye ndio pioneer. Tunamuomba akuje kama patron kwa Mulembe Women, afanye nini? Wakati kitu yenye ilitukasirisha alituambia yeye after all yeye ako kwa payroll. Katila tunajua uko payroll na ni kwa sababu ya bidii yetu ndio ukakuwa kwa payroll. Heshimu wamama wenye walikuweka hapo. Hiyo shilingi yao 200 waambie ilifanya nini. Hatuna shida na wewe, lakini tafadhali usikize hawa wamama. Na sisi hatushtuki, tunaona anasema ametupilia mbali, sijui anatupilia mbali kama nani, kwa sababu tukiamua tuende vile tunaendanga sisi Wanyalipopo, hakuna mahali utasimama. Ukisimama sisi na wewe. Hivyo tu ndio naweza kuambia wachana na wamama, mmewatesa hiyo pesa yao, si wapatie tu. Kama anadanganya utajibu mkubwa, hiyo pesa ya Webuye East hawajapata pesa. Part of Mount Elgon hawajapata pesa. Hiyo pesa yao miaka 2 mmefanyia biashara. Alafu kitu ya kushangaza, hiyo pesa 640 haikuwekwa kwa account.
Iliwekwa wapi?
Iliwekwa kwa mfuko ya mtu atoenge tu.
Hapana.
Tulifuata sheria tukaenda mpaka bank, hakuna pesa ilibangiwa. Kama hiyo ni makosa pia naomba nichukuliwe hatua kufuatilia hiyo pesa ya kina mama.
Sasa nina swali la mwisho, kwa sababu nimeona wewe umekuwa mtetezi wa watu kwa muda mrefu. Na nyinyi ndio mlifanya huyu hata ndiye akapata hiyo cheo kupitia kwa mikono yenu, nguvu yenu. Kitu gani unaweza shauri au akina tata wetu ambao bado hawajaenda sana miaka, wakipewa nafasi kama hiyo, wasaidiaje watu wao wale ambao waliwapigania?
Kwanza nataka kushukuru party leader wetu Moses Wetangula kukumbuka hawa wanadada kuwapatia hii kazi ya nomination. Lakini nataka kuomba madada zangu wadogo wale wako nyuma yangu, tafadhali ukipewa nafasi kama hiyo, rudi nyuma ukumbuke wenzako wenye ulikuwa nao.
Usiwadharau. Na mara nyingi hawa wanasiasa kenye tumekuja kuona, hata ukiangalia unaweza kufa na mtu hii muda yote, lakini sisi wenyewe kwa sisi tu atapiga simu ukaseme huyo ni mbaya, kwa sababu anajua nguvu yako, so anataka ubaki tu hapo. Lakini mi nashukuru Mungu kwa sababu hata kama kuna mheshimiwa yeyote ananiwatch na ulipigiwa simu kaambiwa Pamela ni mbaya, Pamela sijui ni nini, mimi sina shida. Ninajua umuhimu yangu na ninajua my power. Sisi tuna support hao wasichana wetu wadogo. Pia nataka kuadvise, iko waheshimiwa wengi wanawatumia kwa njia yenye haistahili. Unapata kwanza, ningependa kusema kuna mtu na mwenye sitamtaja hapa, ukienda kwa nyumba yake saa hii bahasha zimejaa hivi. Kwa sababu gani? Anajiona ako karibu na mheshimiwa fulani labda. Sasa anaambia msichana, leta karatasi ndakupea kilini, ndakupea sijui wapi. Sasa msichana akipeleka hiyo karatasi kwa nyumba yake, lazima afanye. Nyinyi wenyewe mnaelewa yenye atafanya. Unaona? Hata saa hii tukasema tunaenda operation, lakini kama Wanyalipopo tulikuwa tumepanga siku moja tunataka kuenda na mmoja mmoja, tufuate polepole. Tunajua ukipata hiyo maneno utasema Pamela alisema siku moja, kwa sababu wanatumia wasichana wetu vibaya. Na wasichana wetu ukiingia saa hii kwa siasa, iko wasichana wameingia kwa siasa, lakini vile tunawaangalia, nataka niwaulize watazamaji, mshatuonako na mimba na si hatuna watoto, tuko nao, lakini ama mshasikia yako tulipatikana mahali. Sisi Wanyalipopo kazi yetu inajulikana. Kwa hivyo nataka kuambia wasichana wetu wenye mnaingia kwa siasa, msitumike. Kwa tumeona wengi mmetumika. Na hao wanasiasa wote si ati ni wazuri. Nikisema hivyo we mwenyewe unaelewa penye nimesema. Ukitaka ubadilike ama endelea kutumika na hii generation, tukiendelea hivyo basi generation haitakuwa.
Asante sana mtazamaji. Nasema asante sana kwa Mnyalipopo mwenyewe kwa kutupea wakati kuongea na nyinyi, lakini pato kumbuka sisi Okhwa Lupao tuko mashinani, tunahakikisha kwamba sauti ya mwananchi inasikika na kazi yetu ni kutetea wananchi, na umesikia Mnyalipopo mwenyewe akitoa sauti ya kutetea mwananchi. Kabla hatujamaliza, kwa sababu nataka tufunge, neno gani la mwisho unaambia watu wetu?
Okay, neno langu la mwisho nataka kuambia wananchi na wanasiasa wetu, watu kama hawa wenye wanafikia wananchi wa chini, msiwapige mawe. Amekuja kunitafuta nitoe maoni yangu, hakuna kitu nimempea ama amenipatia. So tunataka muwa support at least, si ati na pesa, but economically capacity building mnaweza wapatia so that waendelee kuleta mambo yenye imejificha hapa. Na mwisho kabisa, kabisa nataka kushukuru viongozi wetu tunapotarajia kumkaribisha our President William Samoei Ruto Bungoma County. Tunaomba amani, tunaomba upendo na tunaomba tukae vizuri na watu wetu. Na mimi ya mwisho nataka kusema, kama wewe ni mwanasiasa na ulipigiwa kura na umeamua vile unaamua, 2027 si mbali, tutakurudisha mahali penye inatakikana. Asante.
Asante sana. Kula tano.
Asante.
Huyo amekuwa ni mtu wa nguvu. Tafadhali kama hujaenda kwa YouTube yetu ya Okhwa Lupao Media, enda subscribe hapo. Sisi hatuna maneno mengine, sisi ni kuleta sauti ya mwananchi. Asante sana. Siku ingine Mutoro, Mary Mutoro, Mnyalipopo mwenyewe original.
Thank you. Bye.
Yeah. Balaze haja kwa YouTube yetu please.
Thank you.
Cheki nani?